Habari, naitwa Nathan Ndunguru. Leo nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye inawezekana umefukuzwa kazi na hujui namna gani utakavyoendesha maisha yako. Inawezekana ni mwanafunzi, umekaribia kufanya mitihani yako ya mwisho, lakini umezuiliwa kwa sababu haujamaliza ada na hujui utaipataje. Inawezekana naongea na mtu ambaye mzigo mzito wa familia uko kwenye mabega yako na umefika hatua ya kukata tamaa kwa sababu hauoni nani wa kukusaidia tena. Inawezekana naongea na mtu ambaye uchumi wako uko safi, hauna shida ya uchumi, lakini una shida ya afya. Una ripoti ya daktari inayokuambia ugonjwa ulionao hauwezi kupona na umefika hatua ya kupoteza matumaini. Ngoja nikwambie, mama mjamzito anapokaribia kujifungua ndivyo uchungu unavyoongezeka na unazalisha maumivu makali ambayo yanampelekea kufikia hatua ya kukata tamaa. Ndipo huwa anasikia sauti ya daktari ikimwambia keep on pushing, keep on pushing. Nami leo ni yule daktari ambaye nimekuja kwako kukwambia keep on pushing mpaka uone matokeo ya maono yako, mpaka uone matokeo ya ndoto zako. Kumbuka, pumzi yako ni ishara ya kwamba Mungu anatambua uwepo wako duniani. Inawezekana kabisa jamii, ndugu zako wasitambue thamani yako, lakini jua kabisa kwamba Mungu anaijua thamani yako. Wewe una thamani sana kuliko chochote. Jiambie, mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani. Mungu anaangalia nia yako ya ndani kama haijakata tamaa ili kukupa msaada. Kukata tamaa ni kuua nia yako ya ndani, hivyo hupelekea Mungu kushindwa kukusaidia. Kumbuka, usikate tamaa mpaka yanayotaka ukate tamaa yakate tamaa yenyewe. God loves you.